Ana mke mmoja anataka kuoa mke wa pili. Sawa? Mke wa pili ni mjane. Atakapokwenda kule akakae siku tatu tu zimekwisha. Lakini je, kwa sababu gani? Pana hikima kwamba yule ni mgeni, umkaribishe mgeni, si ukirimiwa? Basi mwenzio unasikia kaoa, unang'ang'ania kwamba pamoja na kuoa kwako utalala hapa leo. Ala, heshima hiyo iko wapi bwana? Dini na nafasi yake bwana. Tena ulikuwa utoa sumini wewe, zikapelekwa kule, vyombo vikapigwa kule. Tole macho mpaka asubuhi, na msemo ndo huo huo. Ulikuwa utoa sumini wewe kule safari. Na mume ilivyokuwa yeye anamdhulumu mwanamke, mwanamke ushaolewa, ushajipaka mapiko, amri iko kwa bibi mwingine sasa, ili mpaka afurushwe, limekaa kama panya, lifurushwe ndo lende huko. Ala, hakuna heshima hiyo bwana. Kwa hivyo bibi amekaa amemchukua tena, kila siku anasema napendwa mie, zamu zote siko hapa, nimecheka tena, nimesieka hapa zamu, kitaka ndo naambia leo nenda. Nikimwambia stop, ana stop. Hawa wote wajinga, hawa wote wamezoea dhulma. Kwa hiyo kwa vile tunamtaja mwanamme tu leo, tumemshika huyu bwana arrijalu, wanaume wenzangu au ndo sie, tunakwenda kwa wanaume. Huyu mwanamme anozichukua zamu za mke mwingine, bibi mpya ana vitu vyake, anakwenda kama roboti, kaweka vitu vyake. Maana mkiweka vitu vyenu nyie mna vishindo. Anakwenda kama roboti, anajimwaga, ndio nishaolewa alhamdulillah, leo bwana anakuja kulala soboto. Umepata jahili, umepata anayeifanya dhulma bila kujielewa mwenyewe, na yote kwamba yeye amekosa hata vikao vya darsa, kwa sababu huyu anafikia muda yeye mwenyewe hana hata vikao vya darsa kusikiliza. Kwa hivyo ulikuwa upewe siku zako tatu angalau, alhamdulillah, siku zako tatu, chukua siku zako tatu kwanza, alafu tena ndo atakwenda kwengine. Lakini hupati zile, na siku anokuja hina haipo, maana ile hina haipo, anatuma mtu tu mpelekee mzigo kwa bibi fulani. Ala, kwani mkeo anshamuoa yule, kumbe hata dukhuli hujapata, mmemuoa yule. Na raha ya ndoa sikula keki, watu wapate dukhuli tuseme, na ndo utakuwa umeufungua mlango wa ndoa kwa vizuri. Ndo mlango wa ndoa utakuwa umefunguka. Kwa hiyo unanyongeka, unanyongeka, unasema na unajua tena mjane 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 muda mrefu hajapata mume. Na ndio maana ikiweko kama imetokezea posa, mtu anataka kuja kuposa, anasema mimi nataka mchumba tu nichaguliwe wa aina yoyote, lakini mradi anapata dini, awe amepata dini tu. Mtu ana watoto wawili, mmoja mjane mmoja mwari, basi kwanza amuonyeshe mjane, asimuonyeshe mwari. Kwa sababu kama mwari kweli anaweza kustahimili hata miaka 20. Kama mjane ana kitetemeshi hawezi. Kama ilivyokuwa mgonjwa hawezi kufunga kwenye saumu. Na ndio maana akasema waliokuwa hawawezi kufunga wale Mungu anawajua, eti waliokuwa hawawezi kufunga wenye maradhi anawajua. Wengine akasema toeni fidia. Sasa na mjane imekuwa kama anaotaka kufunga lakini hawezi, anajilazimisha kule kufunga, lakini yuko kokapu huko anaweza kufunga, anaweza kustahamili akafunga vizuri. Huyu ndo aachiwe, sio unakwenda kumuonyesha mwari. Huyu anaweza kustahimili. Huyu alikuwa akawahi kula akaujua uchungu wa njaa. Sawa? Tufahamiane uzuri, nikizungumza hiyo kula si kula mashelisheli, mchanielewa. Sasa huyu anakuwa na kitetemeshi, hawezi, anajilazimisha tu, huenda akawa anachukua na gongo hivi, hawezi.
Sasa akitokezea na huyu anopiga mbio, mwahi huyu kwanza ili apate kujiinua vizuri. Naona mambo yanavyokwenda hayo. Sasa kuonyesha kwamba hali inayokwenda, dhulma anayofanyiwa mwanamke, hususan watu kiegemezi chao kuoa wake wawili, watatu mpaka wanne, lakini hicho hakijawa kiegemezi ikiwa hapana uadilifu. Anamtesa mwanamke, mtu ana mumewe analala tu na kila siku anabadilisha mito na foronya, lakini mpaka watu wengine wanageuza jina, wanamuita mjane chuo. Maana mtu ana mumewe anaitwa mjane chuo. Jamani, tuna viroja humu, mna mikasa humu, na yote kwa sababu huyu mwanamme ameiacha ilmu ya kumtambua Mwenyezi Mungu na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hataki hata vikao vya ilmu, yumo kwenye kushutumu vibaya tu. Kwa hiyo unamuona mtu anaongeza idadi ya wake, lakini uadilifu. Masala ya kula si kama labda ndo atakuwa si mwadilifu. Riziki atakapopata anatakiwa iagawe kwa uadilifu. Anaweza siku nyingine Mungu akampa kwa wingi, siku nyingine akampa uchache. Kupata uchache wa riziki si sababu kwamba si mwadilifu, kwa sababu hata nyumbani kwa Mtume kulikuwa kunakosekana riziki. Hili hujapata nafasi wala hapana uchochoro kwa hili. Sije ukakaa maana yake akipata kinakuwa kidogo, tukigawana mtatafuna hicho hicho kidogo, na wewe mwadilifu kwa hilo hicho hicho. Lakini akiwa anapata kingi bado hataki kukuletea, anakipeleka kwa bibi anaitwa Aziza. Akikipata na kibaskeli chake bibi tena mpaka ambwe he, kinachaguliwa ile mbovu mbaya, ndo anaambiwa dhalimu mwenzangu njoo hichi kampelekee. Kwa hivyo ndo linagubuka kama imekuwa kama lilo limefungwa pahala, alafu watu wengine wanaideka rogwa, hajarogwa chochote. Hiyo kukosa ilmu peke yake, marogo si madogo, ndio kila mtu atakuwa karogwa. Kukosa taaluma na kumkosa kumwogopa Mwenyezi Mungu, basi peke yake si marogo madogo, hayatokezei. Hasa kuliko hayo marogo yataka kufanya hivi, hayatokezei. Jitulimo tu anaweza kutoka na kaptula kutoka hapa mpaka darajani, mume huyo eti anaweza kutoka hapa na kaptula mpaka darajani, kapanda kwenye gari, mume wa mtu magoti yako nje. Bwana, unafikiri hapa huna mume, una karakasi tu. Maneno ya watoto karakasi, maana sarakasi watoto wanaita karakasi. Sasa hii hali inakuwaje? Huyu kwa hiyo anatakiwa lazima arejeshe haki za watu. Na wewe mwanamke uelewe kwamba inastahiki kwamba kule alikooa mwanzo akatoe zamu ya watu kabisa, pasiwe na ushindani. Kwa hiyo kuna watu wananyima mpaka zamu za wake zao, wanadhulumika wanawake. Mwanamke unaweza ukakonda kwa kunyimwa zamu tu, unakonda ukawa kila kitu unapewa, kila kitu, kwa sababu anakunyima zamu, na wewe ukaona ni jambo la kawaida. Utapata pressure. Maradhi mengi sasa hivi yanapatikana kwa wanawake na kwa kufanyiwa dhulma. Pressure nyingine mtu anaweza kuipata kwa kunyimwa zamu tu. Ikakikaa moyo unamripuka. Akaenda kwa daktari anamwambia, mbona huu moyo wako uko sawa sawa? Basi nina matatizo kwa sababu nikifika nyumbani tu. Maana unaona kama atakuja sasa hivi. Maana ikiwa mume kama atakuja, zile chango unahisi kama ulioingia kwenye boti ile speed boti. Na hususan uko unampenda na una hamu naye. Ile nakwambia ni kweli, kwa sababu sisi ndo wanaume na tunawajua wanawake wanapopenda. Na ikiwa mwanamume hujui mwanamke anapopenda, basi wewe una wasiwasi wewe.